Jemedari Saidi. Nyie na Jemedari Saidi kuna kitu gani kimejificha hapo?
Yanga na kikosi bora kiko wapi?
Ndio wachambuzi wengi wanasema
Katika pointi 58. Ukichukua namba zitakudanganya kwenye timu ya Yanga. Je, hizo namba amezipataje? Katika pointi 58 za Yanga, hebu jamani, hebu fanyeni research. Pointi 58 za Yanga, timu ambazo zile zinacheza uhalisia wa mpira, Yanga amepata pointi 4 tu
kwenye pointi ya
kwenye pointi 58. Pointi 54 ni hizi timu ambazo zina udhamini wa GSM, zina vinaswaba vyao, ndio Yanga anapata pointi 54. Lakini zile timu ambazo papatu papatu, kila mtu anahitaji kitu, Yanga kaambulia pointi 4. Simba kwenye pointi zake 57. Hebu angalia pointi za watu wa GSM ziko ngapi ambao wanatoa game intensity kwa Simba ziko ngapi? Wewe unasemaje Yanga bora?
kwa Yanga sio bora.
Yaani Yanga kapata pointi 54. Tafsiri yake kinyume chake Simba alitakiwa apoteze pointi 54. Yanga amepata pointi 54 kutoka kwa hawa watu wa GSM. Kinyume chake hawa wanatumwa nendeni kwa Simba mkambane asipate hizi pointi 54 ili sisi tuwe mabingwa. Lakini muangalie Simba aliwafanya nini wale?
Na wachakaza vibaya.
Yaani Simba kule amewekewa timu 9 ili ashindane nazo. Yanga yeye huku timu ambazo hazina udhamini ziko 4. Yanga hizi 4 zimemshinda, Simba zile 9 kapona Coast tu ndo kapata sare, waliobakia wote tumepiga. Umeona sasa?
Kwa hiyo mna haki ya kutoa wachezaji wengi kwenye timu ya taifa.
Tuna haki, kwani sisi ndo tulochagua? Si mwalimu Hemed Morocco na benchi lake la ufundi ndio lilochagua timu ya taifa. Hivi pale kuna mchezaji gani wa Simba ambaye ataenda kukaa benchi?
Watu wakawa wanasema
Na bado kuna wengine wameachwa Simba walistahili waende.
kama nani?
Chasambi yumo?
Hayumo.
Unamwachaje sasa mtu kama Chasambi? Hebu nitafutie winga wa ndani hapa.
Kuna Mzize ile namba anayocheza Chasambi.
Mzinze anacheza namba 7.
Si atakuwa na matumizi ya mwalimu anamtumia sana.
Mzinze anacheza namba 7 naamini Samata yupo. Mzinze lazima ataenda kusimama pale ndani. Mzinze anacheza namba 7.
Matumizi ya labda mwalimu.
Kiungo mshambuliaji Mzinze. Na uwezi skills za mpira uwezi ukamfananisha Mzinze na Chasambi. Vitu vili tofauti.
Kwa Mzize mkubwa
Yaani typing of style. Chasambi ni ana uwezo mkubwa sana kwenye kuchezea mpira kuliko Mzinze. Sio, umeelewa? Mzinze mpaka akutane na mabeki ambao wamkabi vizuri. Lakini Chasambi akabiki. Yule ni kiungo, ana skills nyingi za mpira na akili ya mpira.
nateleza.
Anateleza. Alafu umri wake sasa ni kweli ni mtoto mdogo. Sio, umeelewa? Na ndio maana tulivyokasema tukatotoka tukalianza kulia mpaka watu tukaka please.
Katoto kadogo.
Katoto kadogo.
Shughuli ipo kwa Kagoma.
Sasa wewe pale Kagoma hata kama Aucho angekuwa naye timu ya taifa ya Tanzania, Aucho angekaa benchi.
Ah, teacher.
Mimi sinakwambia. Yaani itwe timu ya taifa ya East Africa namba 6 lazima aanze Kagoma. Yaani Kagoma hapa Aucho hapa wewe unaenda na Aucho.
Au tenki ile inaingia chini.
Tenki ya nini? Ah, wewe jitu zito lile, jitu zito kama gunia la mchele. Yule
Swali moja natamani nikuulize kwamba umepiga mahesabu yako hapo ya ubingwa ukasema Simba inaweza ikaibuka bingwa katika msimu huu.
sio inaweza, Simba ni bingwa.
Ni bingwa katika mahesabu yako, Simba ni bingwa katika mahesabu yako. Lakini natamani tuangalie kwa mfano Young Africans ikashindwa kupata ubingwa itakuwa imekosea wapi pale ambapo wewe pia kama mtani wake unaweza kumrekebisha kumwambia kwa upande wangu mimi naona ulikosea kufanya sajili hizi au kitu gani ambacho ulifanya mpaka ukafanya.
Walichokosea Yanga ndio tulichokosea sisi msimu wa mwisho.
Okay.
Yaani Yanga kama atachukua ubingwa msimu huu, uzembe ni kwetu sisi Simba Sports Club. Au uzembe wa Azam FC ndio Yanga achukue ubingwa. Kama unakumbuka msimu wa mwisho sisi tunachukua ubingwa. Timu yetu ilikuwa kama hivi Yanga, Kidevele Kiduka, King Kimalaga. Yaani timu ishachoka. Wachezaji walikuwa wawili, Chama na nani na Miquissone. Yaani ndio walikuwa wamebakia, waliobakia wote kina Elasto, kina John Bocco, kina Kagere, wamechoka vibaya mno, kina Mugalu washachoka. Washatumika sana. Sio, umeelewa? Chama na Miquissone. Chama ndo alikuwa anatumia experience ya uchezaji wake na akili yake. Miquissone ndo alikuwa wa moto kwa sababu yeye peke yake ndo alikuwa na msimu mmoja tu ndani ya Simba. Sio, umeelewa? Kwa sababu Miquissone alikuja nusu msimu, tukachukua naye ubingwa, msimu uliofuata ndo ule sasa. Ndo tumeanza naye huu. Na ndo msimu mmoja kwa moja akatoka kaenda National League kwa sababu bado yeye alikuwa wa moto. Waliobakia wote washachoka, kina Lalibwalia wote washachoka. Wametumika misimu minne nyuma. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndo Yanga sasa kinachowakuta. Kwa hiyo Simba msimu wa mwisho wa 4 tulitumia nguvu kubwa sana kuchukua ule ubingwa. Na kama unakumbuka tulianza kufungwa mechi mbili, if you remember. Tulifungwa na Prison, tukaja tukafungwa na nani?
Mfululizo. Kama alipofungwa hivi Yanga tulifungwa mechi mbili mfululizo. Yaani dalili ya kupoteza ubingwa inaanzia hapo. Tulifungwa mechi mbili mfululizo, tulifungwa Rukwa na Prison 1-0, goli anafunga Samson Mbangula dakika ya 34. Sio umeelewa? Tukaja mechi ya pili hapa, tukaja tukafungwa tena na nani? Na Ruvu Shooting dakika 44, goli anafunga Abdul Kasim Babi. Sio umeelewa? Kwa hiyo tumefungwa game mbili mfululizo. Kama alivyofungwa Yanga na Azam akaja kufungwa na Tabora. Sio umeelewa? Ndio tulivyofungwa sisi. Lakini kwa sababu Simba Yanga ilikuwa Yanga sasa ikawa ule msimu kama unakumbuka Yanga ilikuwa unbeaten mpaka tunatoka kwenye mapinduzi Zanzibar. Yanga anaongoza ligi hajafungwa. Mpaka anaenda kukutana na Coast, Yanga ndo anaenda kupotea na Coast 2-1. Anatoka kule anaenda kutoa tena sare na Polisi. Anatoka na Polisi pointi 5 kashapoteza. Anatoka na Polisi anarudi Dar es Salaam anakutana na Azam. Yanga anachezea tena chuma moja, goli la Dube mita 38. Si umeelewa? Yanga kwa tayari ameshapoteza pointi 11. Yaani frequent. Yaani successively za mfuatano point 11 Yanga anapoteza. Unakuwaje bingwa? Ndio pale Simba tukapumua na mavipolo yetu ndio tukaja tukapita na ule ubingwa. Lakini ule ubingwa tutakuwa tuupoteze pale pale. Lakini Yanga kutokana na uzembe wao, umeelewa bwana, wakamfukuza Kaze. Yaani kufungwa kutoa sare tu na yaani kufungwa na Coast kutoa sare na Polisi, wakamfukuza Kaze kama unakumbuka. Wakamleta tena kocha mwingine ambaye ni nani? Akaishika ile timu aliishika nani? Alishika yule Sambole nani huyu? Sasa hivi ndio mwalimu wa Coast. Juma Mwambusi ndo alishika timu. Akaja akafungwa naye na Azam. Mwenyewe alipofungwa na Azam naye akasaa ndo akatwa na Solid Nabi. Nabi ndo akamalizia mechi zilizobaki. Ndo Yanga pale ikapotea. Lakini wangekuwa na uvumilivu walivyotoa sare na Polisi wangerudi wangejiuliza, kwa sababu tofauti ilikuwa ni pointi ngapi? Walikuwa wametuacha sisi pointi 6. Umeelewa? Simba akatake over. Si umeelewa? Tukachukua ubingwa kwa pointi 9. Lakini timu ya Simba ilikuwa tayari imeshaanza kupotea kama inavyopotea Yanga. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wametumika sana, ndio maana mimi nikatumia neno la Kizalamu kidevele kiduka king kimaraga.
Kizalamu hicho.
Kitu usije ukawa unakitumia tu hapo ukataka kibaki vile vile, lazima kiishe. Ni mfano wewe labda umeolewa, mumeo kakuletea gunia la mchele kaliweka wapi store? Sawa eh? Wewe unatumia tu unachota kilo 2, alafu kesho anakuja, mwezi unaisha anakuja anakuuliza mbona gunia limeisha hivi, utamuelewa wewe?
Siwezi nikakuelewa.
Si umeelewa? Ndio Yanga sasa. Yanga wachezaji wale wamewasajili wamewatumia na washapa mataji matatu, washapa finali, washapa robo finali yani na klabu bingwa na washaingiza tena makundi. Yanga kosa walilolifanya ambalo atalijutia ni kuto kumsikiliza GB 64 ameongea nini.
Ni kuto kumsikiliza
GB 64. Mimi naijenga Yanga mpaka mashabiki wenzangu wa Simba wanalalamika. GB mbona unawastua hao? Niliwastua mimi kabla dirisha halijafungwa. Timu yenu hii ni King Kimaraga Kidevele Kiduka. Hawa wameshachoka.
Mkeni.
Na nikawafananisha timu yao ni sawa sawa na timu ya NSSF, timu ya Mafao. Umeelewa? Tafsiri yake wangefanya sajili zilizokuwa bora. Mtu kama Aucho mbadala wake unatakiwa upate kama mtu kama Kagoma.
sio Duke Abuya.
Umeelewa? Duke Abuya si nani Mudasiri haya? Sasa Mudasiri haya na Duke Abuya nani atakuwa mbadala wa mwenzie?
Tuambie wewe teacher.
Mudasiri haya miaka 29, 30. Duke Abuya miaka 34. Duke Abuya kama unakumbuka, Yanga wanaongopewa. Umeelewa? Duke Abuya msimu wa 18 19. Simba anacheza na Nkana, Duke Abuya yuko Nkana. Sasa hivi ana miaka mingapi? Kwa hiyo nataka kuniambia ile misimu 8, miaka 8 ishapita sasa mpaka 9. Duke Abuya leo unaambia na miaka 24. Hebu 24 toa 9. Wakati yuko Nkana alikuwa na miaka mingapi?
Kwa mdogo sana.
24 toa 9. Ina maana alikuwa na miaka 15.
15 si ndio mdogo sana.
We M15. Duke Abuya yuko Nkana 18 19. Tena pale amesajiliwa 17 18. 18 19 wanakutana na Simba, Duke Abuya yupo benchi. Sasa hivi unamuona miaka 24. Haya 24 toa 9 mpaka sasa hivi. Duke Abuya ana miaka mingapi? Alikuwa Nkana na miaka 14. Hivyo inakuingia akilini hiyo.
Haingii kabisa.
Wakati yuko Nkana yuko na sentafu wake. Yule sentafu wa Kenya. Pacha wa nani? Wa Onyango.
Duke Abuya yupo pale ndo kachukuliwa, yuko Nkana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanaongopoa ongopoa, yani ili mradi tu. Yanga msimu wa mwaka jana hawakuwa na hela usajili.
Ndio maana madeni tumeona ya mengi.
Umeelewa? Ehe. Haya, mbadala wa Khalid Aucho Azizi Andambwile. Yaani Aucho akiumia acheze Azizi Andambwile. Hivi huyu anastuka vipi sasa? Mwangalie wewe unajua kwa nini Fabrice Ngoma amerudi kwenye fomu yake? Ngoma alikuwa kashapotea na ndo mchezaji ambaye kila siku tulikuwa tunapiga kelele naye akatwe aondoke. Lakini mwisho wa siku kuna mwana Simba sasa hivi umwambie Ngoma aondoke akakuelewa.
Na kosekana kwenye ile squad watu wanajua.
Watu wanalalamika, wanajua kabisa hapa hii sio Simba hii. Yaani ukimkosa Ngoma watu wanakuambia hii sio Simba. Na ukapteni kapewa sasa hivi. Ndio naoza msaidizi wa Simba Sports Club. Baada ya Shomari Kapombe ndio msaidizi namba 3. Kwa nini kilichombusti Kapombe ni nini? Nani? Ngoma ni nini? Kilichombusti Kapombe ni nini? Kilichombusti Chabalala ni nini? Ni sajili bora zilizofanywa na Simba, uongozi wa Simba Sports Club.
Msimu huu.
Leo Kagoma ameletewa mtu anaitwa nani? Fabrice Ngoma ameletewa mtu anaitwa nani? Ameletewa mtu anaitwa Kagoma, mpaka akasababishwa akapandishwa juu namba 8. Namba 6 anacheza nani? Kagoma. Kafika namba 8 amekutana tena na Mavambo. Si umeelewa?
Naelewa vizuri.
Mavambo alikuwa si ndio alikuwa anaanza, Kagoma nani? Ngoma anakaa nje. Kitendo sasa cha Mavambo kuumia kurudi Kagoma nani Ngoma pale katikati. Ngoma ndo akarudi kwenye ubora wake. Anajua nikifanya masiala hapa nitakosa namba.
Mwande.
Lakini leo Khalid Aucho, leo umemletea Azizi Andambwile. Azizi Andambwile anaweza akamstua yule. Ndio maana Aucho mpaka sasa hivi bado ana uhakika na namba, ndio maana anacheza anavyocheza.
Kulikuwa kuna Mkude pale.
Leo Pacome Zouzoua miaka 34 unamletea mbadala wake Chama miaka 39. Hivi anastuka nini?
Miaka 34.
Ndio maana Pacome mpaka leo.